Manane. Na nikienda kwa mada direct kwa sababu ya masaa, kuna mambo na majambo zimeanza kuumiza Kenya mpaka mashinani. Ukielekea ukiongelea kuhusu mambo ya CDF imekuwa ikiokoa mpaka mayatima, inaokoa mpaka wengine wa mama ma single mothers imeokoa. Na naona siku hizi baba, sijui nini imekuwa mbaya. Raila Amolo Odinga, ni nini imekuwa mbaya siku hizi? Ni nini mbaya? Hatuelewi ni nini mbaya. Unataka kutoa CDF unapeleka kwa county government, na county government ndio corrupt hata kushinda.
Kabisa.
Hata watoto wetu hawatapata nini mashinani. Maanake ukiona kila sehemu za kila pembe za Kenya, unaona wabunge watakuwa wanaulizwa mlikuwa mnafanya kazi gani? Juu sasa akiulizwa na constituency yake utakuwa unafanya kazi gani? Sasa hii ikipelekwa kwa county government, hawa county government wanakusanya mapesa huku. Sasa CDF ikiingia kwa mkono yake itakuwa aje? Kila mtu atakuwa na magorofa karibu hapo. Baba mheshimiwa, hatuna maneno, lakini sijui ni nini wameanza kupaka tena Blue Band na nini. Uhuru akakupikia chapati na mayai. Sasa Ruto tena amekupea bovulo. Lakini mambo ya mashinani, tafadhali Mr. Raila Amolo Odinga, kaeni chini, angalieni mambo ya mashinani. Manake ni uchungu sana mambo ya CDF, na ndio inasaidia mpaka mashinani. Ndio pia wewe hata saa zingine ukitembea unaona watoto wanafurahi kwa barabara wakisema juu wanasoma. Mtu wa county government kama Sakaja atakuja huku saa ngapi kuni? Asante sana.
Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai, mjukuu wa Mama Ngina, kijana wa Margaret Kenyatta.
Mtoto wa Mama Ngina.
Mimi nataka kusema hivi. Nimesikia Mheshimiwa Rais amekuja na hojanja na kipindi na hadithi ya Bunuwasi na ya Zakayo ya kwamba anataka Katiba Day. Nataka kusema kitu kimoja. His Excellency Dr. William Ruto, Rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya, kama anadhihaki katiba, sasa anatuletea Katiba Day. Mheshimiwa Rais, kwanza heshimu katiba letu la taifa la Kenya, kisha ukishaheshimu katiba ndiyo tulete Katiba Day. Siku hiyo Mkenya enda kazi. Hizo ni propaganda na proja ya Mheshimiwa Rais. His Excellency President William Ruto daktari amedhihaki katiba ya kwamba Ruto hanadhihaki katiba letu kwa namna tofauti. Ruto anachukua mali ya serikali anauza kama Kenya Pipeline. Kenya Pipeline hakuna hasara inatupeleka, ina make profit. Ulimwengu dunia mzima hakuna kitu yenye iko na faida kama petroli na diseli, hakuna. But right now His Excellency President anatuambia sasa anataka kuuza kampuni ya mafuta, na si kuuza, wanatumia jina ya kuuzia Muhindi ili wao wakuwe nyuma yao, wao ndio wa benefit. Unataka kuambia Mheshimiwa Rais, hata hii Kenya tukukupea yote Mheshimiwa Rais, uchukue mashamba yetu ya kina babu zetu. Mheshimiwa Rais, siku ya haki mimi nitatangulia, siku ya haki we pia utatangulia, but hizi mali zote itabaki kwa mikono ya wananchi na itabaki hapo ulimwengu. Mheshimiwa Rais, hatuwezi kudanganywa na wewe kama rais wetu utuambie mambo ya Katiba Day wakati sisi tunaangalia na tunajua ya kwamba namna wewe kama rais wetu unadhihaki katiba yetu. Wengi wameshikwa, wametekwa nyara. Na katiba inasema kwamba ukishika mjukuu kama kuna makosa within 24 hours peleka mjukuu kwenye mahakama ili sheria ichukue mkondo, sio kwa sababu kudikuwa detained kwa police station, kupigwa na kufanywa torture. Haifai Mheshimiwa Rais. Then unatuambia unataka kuleta Katiba Day. Katiba Day Ojwang hajapata haki yake. Tumemzika Ojwang hata hajapata haki yake. Hiyo unataka kutusema sasa tunyamaze? Hatuwezi nyamaza Mheshimiwa Rais, kwa sababu wewe na serikali lako mnadhihaki katiba. Tumepoteza Ojwang, ameenda. Idara ya usalama inatumia sheria vibaya kuvunja kwa sababu order from above. Above ni nani? His Excellency Mheshimiwa President.
Sasa polisi anachukua oda kwa Mheshimiwa Rais, badala wafuate sheria ya polisi ambayo tulifanya mageuzi mwaka 2010. Mheshimiwa Rais, hatutaki katiba day ama holiday ya katiba. Hatutaki, wewe fuata sheria la taifa letu. Zile katiba ilitengeneza kwamba Kenyatta na nini na madaraka, hizo ndio tutafuatilisha. Mambo ya katiba day, we mwenyewe ufuati katiba. Au kama sisi tunafuata katiba day.
Hakuna.
Mheshimiwa Rais, tunakuheshimu kama rais wetu, but tunataka kukukumbusha ya kwamba wewe ndio uko mstari wa mbele kudhihaki katiba yetu.
Na alikataa.
So sisi hatuwezi kukuamini na yale ambayo unaleta katiba day. Mheshimiwa Rais William Ruto, nakuheshimu kama kijana mdogo, but safari ya one time is real. Anza kufunganya virago, anza kusanya kila kitu, weka kama ni bagi yako, weka karibu na weka kwa sitting room. Ikifika 2026 ongeza hapo kwa milango ya kwamba unaenda kwa sababu umedhihaki katiba letu, ya kwamba watu wametekwa nyara, watu wamepigwa, mali ya umma inaenda. Tunasema Mheshimiwa Rais William Ruto, kwa heshima ya hali ya juu, sisi hatutaki katiba day. Tunataka barabara, tunataka watoto wasome bure, tunataka Linda Mama irudishwe, tunataka mambo ya capitation ya education irudishwe. Tunataka kuona pesa ambayo imewekwa kwa bajeti kwa masuala ya ujenzi ya barabara, zijenge barabara, isijenge tumbo ya wanaume. Hiyo ndio nataka Mheshimiwa Rais. Jambo langu ya mwisho Mheshimiwa Rais, Kenya letu ni Kenya bora. Tunakuheshimu namna katiba inakuheshimu, but we cannot tolerate nonsense. Ojinga Zoom, Ulugali Zoom, Nokiritimba Zoom ambayo tunaona inafanyika chini ya uongozi ya Excellency Mheshimiwa Rais William Ruto. Rais, fuata katiba. Ukishafuata katiba vizuri, sasa utulete katiba day. But the way unakanyaga katiba letu, then unatudanganya katiba day, katiba day.
Abduction.
Hapa hakuna mjinga Mheshimiwa Rais. Sisi wote ni wasomi, tumejua na tulisomeshwa na Kibaki na Uhuru Kenyatta. Yale ambayo utanaribu tutakurekebisha. Katiba day peleka Uganda. Kenya letu tunafuata ile katiba ambayo iliwekwa na katiba. Asante sana, Mungu awabariki.
Yes. Okay.